Frank, Jacob Frank, kutoka Kisii. In fact, nataka kuongelea vitu mbili. Kutoka Kisii, I'm over 30 years. So mi si Gen Z. So kuna kitu nataka kuongelea. Hii kitu ya Gachagua enyewe iliuma Wakikuyu. Imewauma. Hii kitu ya Gachagua kung'olewa iliwauma. Unaona vile mnasikia hivyo? Vile mnasikia hivyo saizi. In fact mimi nilianza kuvote 2013, mkatuibia kura. Nikavote 2017, mkaenda nayo. Tukavote 2022, una Gachagua mkaiba. Sasa hivyo vile mnasikia hivyo ndio nimekuwa nikisikia. In fact tunastahili kuongeza moto, msikie kabisa. Tunastahili kuongeza. In fact hiyo kitu vile mnasikia hivyo ndio nimekuwa nikisikia nikisupport baba. Mmetuibia kura, tukiongea mnatuambia vumilia, na nyinyi vumilieni na Gachagua wenu. Hakuna kitu mnatuambia eti sasa ikifika kwa kabila yenu ndio mnaanza kutuambia eti mnataka kuita baba akuje kwa meza mtengeneze uongozi wa 2027. Baba amezeeka, baba anaenda AU, achana na baba. Anaenda kuwa president wa Afrika. Wachaneni na baba. Aliwaambia nipee kura 2022, mkasema ni mzee, ni mkorogi, sijui ni kilia cha tairi. Saizi mnamtakia nini? Akona nini mnamhitaji? Kalonzo mnahitaji baba ya nini? Hii mambo ingine hii ya kuita baba saizi, baba anaenda kuwa president wa Afrika bwana. Anaenda kuongoza Afrika kutoka huko Chad mpaka South Africa huko chini. Baba ndiye anaenda kusimamia Afrika. Hii si hii vitu ya kuita baba saizi hakuna, tunaangalia mbele. Kama baba ameenda, mimi naongojea akichukua hiyo kiti 2020 next year. Aniambie saa hizi ODM tunaingia mahali fulani, naingia huko. So hii mambo ingine ya kuniambia nienda kusupport Gachagua, mimi ni support Gachagua mwenye alikuwa anatuua last year. Kwa maandamano alikuwa anatuua, alikuwa anataka kuniulia baba, my party leader. Marisasi 18 kwa gari. Alafu unatuambia twende kutengeneza nini coalition na Wakikuyu saa hizi. Nataka kuongelea hizi nyumba zenye zinabomolewa hapa na bado mwenye anabomoa huko muendelea kubomoa hizo nyumba. Hamwezi mkatoka huko Central, mtoke Central mkuje hapa kugrab mashamba hapa Nairobi. Hii shamba ni ya Wamasai, si ya Wakikuyu. Mtoke huko mkuje kugrab mashamba hapa, then mkuje kulia tumebomolewa nyumba. Kama umechukua shamba.
Order, order, order. Order, order. Order, order. Order, order, order. Order. Order, order, order. Order. Order, order, order. Order, order. Order. Hii Nairobi, ndugu zangu tuelewane. Hii Nairobi, landlords wenye wako hapa hii Nairobi ni Wakenya. The majority. Order, order, order. Order. Ndio Wakenya ndio landlords hapa hii Nairobi. So mambo ya kusema eti kufocus kwa kabila moja to avoid. Just talk about landlord. Sema tu landlord. Hii mambo ya kutaja taja kabila achana nayo.
Okay, wacha niache kuongelea mambo ya nyumba. Kuna huyu brother aliongea juu ya huyu. Anaitwa juu jamaa. Huyo Mwengi Mutuse. Mwengi Mutuse mwenye alileta hiyo motion ya kutoa Kalonzo, ya kutoa Gachagua. In fact huyo jamaa namwambia ulifanya kitu mzuri. Huyo penye yako, kama unataka nikulete Mkisii, msichana Mkisii uendelee kukula, nitakuletea mmoja. Ulifanya kitu mzuri kutoa huyu jamaa. Kitu ya kwanza, kama umepatiwa barabara hiyo yenye unasemekana umepewa barabara, wewe ni mbunge wa hiyo side. Chukua hiyo barabara utengenezea watu wa kwenu. Walikataa barabara wakasema wakuli barabara. Wache iende Ukambani bwana. Wache hiyo barabara iende kwa Wakamba. Mlisema hamkuli barabara wakati nani alikuwa anawaambia barabara ndio hizi, mkasema hatukuli barabara. Mnalia nini saa hizi? Kitu ingine kama na wengi wako Muthurwa. Kitu ingine, hiyo motion, in fact hiyo motion ya kutoa nani Gachagua, mimi wakati nilisikia siku ya kwanza nilisema ma MP wote waisupport. Na huyo jamaa akakuja vizuri, hata kama kizungu yake ilikuwa inaenda ikianguka, lakini alitoboa. Hakuwa kama Moses mwenye alifika Mount Sinai akaacha kufika Canaan, lakini yeye alifikisha watu wake Canaan. Aka make sure na Rigathi Gachagua na grupu yake wameenda nyumbani. In fact hata kama anapatiwa kiwanja ya ndege iende chekea huko aende. Tu alitoa mtu mwenye alikuwa na kiburi.
Rigathi Gachagua before aingie hiyo uongozi alikuwa na kiburi, alikuwa anasimama kwa gari anatusi baba. Unatusi mzee mwenye kurika ya kuwa babu yako. In fact huko penye yako, sijui juzi nimesikia akilia amenyang'anywa security. Anastahili kunyang'anywa mpaka bibi. Ndio asikie vile tulikuwa tunasikia. Huyu Gachagua anastahili kunyang'anywa mpaka bibi. Mkiona bibi yake akitembea, pita na yeye. Ndiye asikie vile tunasikianga. Huwezi ukakuja kutusi Raila Odinga mwenye amepigania multipartyism huku Kenya, then you expect wewe upate mattress ya kulala ili ulale usingizi baba akiteseka. Mi yangu imeishia tu hapo. Huyu ni J Court Frank.